Atachungulia tatizo lako.
That the Lord will look unto your problem.
Mungu atachungulia.
The Lord will look unto your problem.
Mungu anaichungulia.
Our God is looking unto your problem.
Anaichungulia shida.
He is looking unto your problem.
Maandiko matakatifu anasema
The Holy Scripture says,
Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu,
when the Israelites got to the Red Sea,
wakiwa nyuma wanaona wa Misri,
while they were watching at behind, they saw the Egyptians.
mbele wanaona bahari.
At the front of them, they were seeing the sea.
Kuna kitu cha kipekee sana
There is something that is very different
ambacho kilisababisha
that made
adui asiwapate.
the enemy not to get to them.
Tumeona kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 14
We have seen in the book of Exodus 14,
ule mstari wake wa 19
as from verse 19
na mstari wake wa 20.
and to verse 20,
Pale tumesoma.
where we have just read
Hebu tusome msomaji.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza.
Achia hapo. Twende tu mstari wa 19 kwanza. 19 tu.
verse 19.
Urudie tena.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao.
Yes. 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 Asante. Walipofika bahari ya Shamu
When they got to the Red Sea,
ambako hawangepita,
that is where they could not cross.
mbele wanaona maji, nyuma adui anakuja.
Before them, they were seeing water. Behind them, the enemies were following them.
Israeli waliingia shaka.
Israel got terrified.
Hiyo waliingia shaka.
The Israelites got terrified.
Watu wakalia, wakamwambia Musa, mbona umetuleta tufirie hapa?
People cried out loud. They told Moses, why have you brought us so that we may die here?
Sungetuacha Misri, tuwatumikiwa Misri, badala kufiria hapa.
You could have lived us in Egypt, that we may serve the Egyptians instead of us dying here.
Lakini kwenye mstari wa 19 Mungu anajibu ama anadhibitisha.
But in verse 19, the Lord is affirming.
Anadhibitisha kile alimwambia Musa.
He is affirming whatever that he told Moses.
Maana walipolia kwa Musa, Musa naye akamlilia Bwana.
Because when they cried out loud to Moses, Moses cried out unto the Lord.
Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli waendelee mbele.
And the Lord told Moses, tell the children of Israel that they should move forward.
Akamwambia waendelee mbele.
He told them that they should move forward.
Yaani mbele kuna maji, nyuma kuna jeshi la adui.
Before them there is water, and behind them there is the army of the...
Lakini Mungu analeta jibu akisema waendelee.
And the Lord is bringing an answer. He's saying that they should move forward.
Safari haijafika mwisho.
The journey still continues.
Bwana akamwambia Musa, waambie Waisraeli nitawapigania.
The Lord told Moses, tell the children of Israel that I am going to fight for them.
Hawa Misri wanaona hawatawaona tena.
The Egyptians that they are seeing, they will see them no more.
Nitawapigania nao watanyamaza kimya.
I will fight for them, and they will be still.
Kwenye mstari wa 19 maandiko yanasema hivi, maana mbele yao palikuwa na malaika.
In verse 19, the scripture says this: because before them there was an angel.
Yule malaika alisimama kwa sababu ya kupigana, na kulikuwa na wingu.
That angel, he stood because of fighting for them. And there was a cloud.
Lile wingu lingefika usiku inakuwa ni taa, lakini ikiwa ni mchana basi wingu lile linakuwa utukufu wa kutangulia mbele.
That cloud will get to the night. It becomes light. But during the day, that cloud, it becomes the glory. The glory going before them.
Lakini mchana wingu linaenda juu na inakuwa taa.
But during the day, the cloud goes high and becomes the light.
Walisafiri usiku na mchana bila kusimama, hawakusimama mahali popote.
They travel day and night without them stopping. They did not stop anywhere.
Kwa hivyo ili watembee walihitaji mwangaza.
So for them to walk, they needed light.
Lakini Mungu amekasema jinsi maandiko yanavyosema, malaika akarudi nyuma, yule aliyekuwa mbele.
But the Lord said, just the way the scripture is saying, the angel went behind them.
The angel that was before them, because they were seeing the Red Sea that is going to stop them from crossing.
Maana wao wanaona bahari itazuia kupita, Mungu anaona Wamisri wanatakana kumalizwa.
But the Lord seeing the Egyptians, they're supposed to be finished.
Kile wanaona mbele sicho Mungu anaona.
Whatever they are seeing before, it is not what the Lord is seeing.
Mungu akarudisha malaika aliyekuwa mbele yao na utukufu uliokuwa mbele ukawazingira nyuma, ili kwamba kwenye process ya bahari kugawanyika na kuvuka bahari, adui hatawafikia.
And the Lord took the angel, the angel that was before them, and the glory that was before them, it went behind them. So that in the process of the Red Sea departing, and for them to cross the Red Sea, the enemy will not get to them.
Lile wingu lilikuwa kama pazia, maana wakati liliporudi nyuma na malaika akarudi nyuma, Wamisri hawangeona Mwisraeli,
The cloud, it was as a curtain, because when it moved behind them and the angel went behind them, the Egyptian could not see the Israelites, but the Israelites, they could see the Egyptian.
lakini Waisraeli wangeona Mumisri. Wamisri wakiangalia hawaoni wana wa Israeli, Waisraeli wakiangalia wanaona Wamisri.
When the Egyptian could look, they don't see the Israelites. When the Israelites look at them, they see the Egyptian.
Maana Mungu ameweka ukuta wa wingu la utukufu limerudi nyuma, malaika aliyekuwa mbele akarudi nyuma.
Because the Lord has a wall of the glory of God that has gone behind them. The angel that was before them, he moved behind them.
Maana siku zote Mungu huwa hashughuliki na kule unatoka, anashughulika na kule unaenda.
Because all the time, the Lord does not deal with where you're coming from. He deals with where you're going.
Mungu huwa hasumbuliwi na familia umetoka, anasumbuliwa na pale anakupeleka.
Our God is not disturbed with the family that you're coming from. He is disturbed to where he's taking you.
Kitendo cha malaika kurudi nyuma ni kuonyesha
The doing of the angel going behind, it is to show
ya kwamba nyuma adui hatawafikia, lakini mbele wanahitaji kuendelea.
that behind them, the enemy will not get to them. But before them, they need favor.
Wingu likarudi nyuma yao, malaika akarudi nyuma yao.
And the cloud moved behind them. The angels moved behind them.
Sikiza mstari wa 20.
Listen to verse 20.
Anasema wakafika kati ya jeshi la Wamisri na jeshi la Waisraeli. Ikafika kati ya jeshi la Wamisri na jeshi la Waisraeli. Hapo walipokuwa, hapo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Twende mstari wake wa ule tumesoma 24.
Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Misri.
Ngoja. Yes. Ikawa masaa katika zamu ya alfajiri. Zamu ni masaa.
It was during the time.
Ikaa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika nguzo ya moto.
It passed in the morning. The Lord looked at the host in a pillar of fire.
Ile nguzo ambayo Mungu aliitumia kuwakinga Waisraeli ndio Mungu anaitumia kuwachunguza ama kuwachungulia Wamisri.
The pillar that the Lord used so that it may protect the Israelites. It is the Lord that is using to look unto them.
Akawachungulia kwenye nguzo ya moto.
And he looked at them unto the pillar of fire.
Mungu aliye mbinguni, chochote ambacho unapitia anakichungulia katika jina la Bwana.
The Lord who is in heaven, anything that you're going through, he is looking unto it in the name of Jesus.
Anakichungulia katika jina la Yesu.
He is looking unto it in the name of Jesus.
Masaa ya asubuhi akalichungulia jeshi la Misri na nguzo ya moto ama wingu la moto alfajiri.
During in the early morning, the Lord looked unto the host of Egypt through the pillar of fire and through the cloud of fire. During in the morning, what happened
Nini lilitendeka wakati Mungu anachungulia jeshi la Misri?
when the Lord was looking unto the army of the Israelites were crossing the Red Sea.
Israeli wanavuka bahari ya Shamu. Walipovuka ng'ambo ya pili, maana kuvuka bahari ya Shamu walitembea karibu usiku kucha.
When they crossed unto the other side, because for them to cross the Red Sea, they walked over the night.
Ndio maana Mungu aliamuru wingu likae nyuma na malaika akae nyuma, maana walitembea karibu usiku wote wakiwa wanatembea ndani ya maji.
And that's why the Lord and the angel to stay behind them, because they walked during the night while they were walking in the water.
Walipovuka ng'ambo ya pili, Mungu akamwambia Musa, elekeza fimbo yako baharini.
When they crossed in the other side, and the Lord told Moses, just direct your rod unto the sea.
Musa alipoelekeza fimbo baharini, maji yakarudi kwa bahari.
When Moses stretched his rod unto the sea, and the water came back to the sea.
Maandiko anasema hivi, Farao na wapanda farasi, majeshi ya Farao na farasi zao, Mungu akawapukutishia ndani ya maji, kama anavyosema katika Zaburi 78 ya kwamba Bwana amelipukutishia jeshi la Misri na farasi zao ndani ya maji.
The scripture says this, and the Pharaoh with the chariot, the horsemen of the Pharaoh, and his chariots, the Lord made them to die out of the sea. Just the way he says in the book of Psalm 78, that the Lord has the army of Egypt together with the chariots in the water.
Na akasema katika Zaburi, wakazama kama risasi ndani ya maji mengi.
And it says in the book of Psalms, and they were all drowned. And they were all drowned.
Hapa ndipo mwimbaji alitoa ufunuo ya kwamba farasi na wapanda farasi aliwapukutishia ndani ya maji.
This is where the singer got the revelation that the horsemen and the chariots, they were all dying.
Ni kwa sababu ya nini?
Why?
Mungu aliwachungulia.
The Lord looked at them.
Na mtu anayekuchungulia ni mtu anayekuona wewe, lakini huwezi ukamuona.
And to anyone who's looking at you is a person who sees you, but you cannot see them.
Wakati mtu anakuchungulia ni kumaanisha amejificha, ako mahali huwezi kumuona, ila yeye anaweza kukuona.
Anytime any person looks at you, it means that they've hidden them. They are somewhere you cannot see. But they can see.
Kwa hivyo Farao akiwa baharini, majeshi ya Misri akiwa baharini, Mungu analiona jeshi la Misri.
So Pharaoh, while he was the army of the one Jesus was seeing that the Egyptian could not see the Lord.
Wa Misri hawamuoni Mungu. Mungu anaona malengo yao, maana wakitoka Misri, Farao alisema hivi, nendeni, lakini hamtafika mbali.
The Lord is seeing their motive. Because while they were coming from Egypt, Pharaoh said this, go, but will not go far.
Kitabu cha Kutoka kinasema Farao akawaambia nenda, lakini hamutafika mbali.
In the book of Exodus it says, Pharaoh told them, go, but you will not go far.
Hamutafika mbali.
You will not go far.
Ina maana kwamba atawafuata, atawamaliza, lakini atukuzwe Bwana.
It means that he is going to follow. He is going to finish them off. But glory unto the Lord.
Alimfanyia Farao timing.
He did time into Pharaoh.
Mungu alimfanyia timing.
The Lord timed Pharaoh in the morning hours at around 3 a.m.
Masaa ya asubuhi saa 10, saa 9 asubuhi, saa 9, wakati wanajua watu wakiamka watakuta maiti.
3 a.m. in the morning, while they were when people get up, they will find their people.
Israeli wameisha, lakini matokeo yake namba plate ilibadilika.
The Israelites are finished, but the result and the number plate changed.
Watu walipoamka, Farao hana jeshi, Farao hana askari, Farao hana magari, magari ya vita, askari wa vita wameisha.
When people got up, Pharaoh does not have the horse, Pharaoh does not have the chariots, the chariots of battle, the horsemen of battle, they are all over.
Nimeruhusu nitangaze mwezi wa 9 tarehe 2 leo, mwezi ukiwa mbichi, Mungu anaichungulia shida yako.
I have allowed to declare that in the ninth month, today is being the second day, when the man still knew, the Lord is looking at your problem.
Mungu achungulie maadui.
The Lord is looking at your enemy.
Mungu achungulie adui.
The Lord is looking at your enemy.
Najua kuna kitu wanapanga, sina shida na hiyo.
I know there's something they're planning. I don't have a problem with that.
Najua kuna vitu wameongea, sina shida na hiyo.
I know there are things they've spoken. I don't have a problem with that.
Najua kuna mambo wamepanga, kuna vitu wametunga, wametunga maneno.
I know there are things they've planned. There are things they have talked. They have talked about you.
Hata kuna watu wamelipwa pesa wa kufanyia mambo fulani.
And even there are people that have been paid that they may do certain things to you.
Nasema ya kwamba Mungu anawachungulia.
I am declaring the Lord is looking at them.
Mungu anawachungulia.
The Lord is looking at them.
Najua ya kwamba wana pesa kukuliko.
I know that they have money more than you.
Najua ya kwamba wako na Godfather.
I know that they have a God father.
Najua ya kwamba wana mganga hatari.
I know, yes, they have a very good doctor.
Najua ya kwamba ana hirizi.
I know, yes, they have charms.
Najua ya kwamba ana majini, jini Makata, jini Subeda, jini Maimuna, jini Abdala, jini Mshafu, jini Fatuma.
I know, yes, they have demons with them. Genie, the demon, Genie Subeta, the demon Maimuna, demon Abdallah, demon the dirty one, the demon Fatuma.
Najua ako na wao, lakini nimetuma nikwambie, Mungu anawachungulia.
I know they are with them, but I've been sent to declare the Lord is looking at them.
Bwana anawachungulia.
The Lord is looking at them.
Bwana anawachungulia.
The Lord is looking at them.
Bwana anawachungulia.
The Lord is looking at them.
Chochote wanaongea, Bwana anawachungulia.
Anything that they are speaking, the Lord is looking at them.
Shida si kuongea, waache waongee, maana kile wanapanga hakitafanikiwa.
The problem is not about leave them to talk, because whatever they plan will not prosper.
Sababu ni kwamba Bwana anawachungulia.
The reason is that the Lord is looking at them.
Bwana anawachungulia.
The Lord is looking at them.
Si kwamba atawachungulia, tayari anawachungulia.
It is not that he's going to already is looking at them.
Si kwamba atawachungulia, tayari wanachunguliwa.
It is not that he's going already is peeping at them.
Natangaza Bwana achungulie mikutano yao.
I am declaring the Lord, look at the meeting that they sit, the meeting that they that you may not prosper, the meeting that you may not be uplifted, the meeting that they sit, that you may not have a business, the meeting that they sit, that you may not have a marriage, the meeting that they sit, you may not have children, the meeting that they have, that you may not get married, the meeting that they have, that you may not build, the meeting that they have, that you may not live in peace, the meeting that they have, that you may not have a good life, that you may be sick, the meeting that they sit, that you may be sad, the meeting that they have, that you may lose your business, the meeting that they sit, that you may have wrangles.
Hiyo mikutano wanakaa, hiyo mikutano wanakaa, usiwahi fanikiwa. Mikutano wanakaa, usiwahi inuka. Mikutano wanakaa, usiwe na biashara. Mikutano wanakaa, usiwe na ndoa. Mikutano wanakaa, usiwahi zaa. Mikutano wanakaa, usiwahi olewa. Mikutano wanakaa, usiwahi jenga. Mikutano wanakaa, usiishi na amani. Mikutano wanakaa, usiwe na maisha mazuri, uwe mtu wa magonjwa. Mikutano wanakaa, ufuto kazi. Mikutano wanakaa, upoteze biashara. Mikutano wanakaa, mufarakane kwa familia. Nimetumwa nitangaze, Bwana anawachungulia.
I've been sent to declare the Lord is Looking unto them.
Hawatavuka mbele yako, hawatavuka mbele yako, hawatakufikia, hawatakufikia.
They will not go before you. They will not cross before you. They will not get to you. They will not get to you.
Natangaza ya kwamba Mungu achungulie pesa yao.
I declare that may the Lord peep down on their money.
Ile pesa wanatumia, wanaenda kwa waganga, magari wanatumia, injini zao Bwana akazichungulie.
The money that they use, they go to the witch doctor, the car that they use, their engine. The Lord is going to look at you.
Injini za magari Bwana akazichungulie.
The engine of the car, the Lord is going to peep.
Injini ya pikipiki Bwana akaichungulie.
The engine of the motor, the Lord will peep.
Injini ya ndege Bwana akaichungulie.
The engine of the aeroplane, the Lord will peep unto it.
Injini ya meli Bwana akaichungulie.
The engine of the ship, the Lord will look upon it.
Injini ya boti Bwana akaichungulie.
The engine, the Lord will look upon the engine.
Injini yoyote ile Bwana akaichungulie.
The Lord will look upon the engine of the company.
Injini ya hiyo kampuni Bwana akaichungulie.
The Lord will peep.
Sema power.
Shout power.
Makosa wanafanya ni vile wanazidi kukufuata.
The problem that they are doing, it is how they are following you.
Nimetumwa nitangaze ya kwamba tarehe 2 leo, kabla saa 9 ya leo, Bwana atawachungulia hao.
I've been sent to declare that today is being the second day of the month. Before 3 a.m., the Lord is going to look unto them.
Natangaza Bwana atawachungulia.
The Lord will look unto them.
Hii ajali wametega, ajali ya boda boda, Bwana ataichungulia.
The accident of trouble, the accident of a motorbike, the Lord will look unto it.
Ajali ya gari, Bwana ataichungulia.
The accident of a car, the Lord will look unto it.
Hiyo sumu wameandaa, Bwana ataichungulia.
The poison they prepared, the Lord will look unto it.
Maneno ya kusingiziwa, Bwana atayachungulia.
The words that were said, the Lord will look unto it.
Maneno ya kuonewa, Bwana atayachungulia.
The words of the sickness, the Lord will look unto it.
Maneno ya matusi yao, Bwana atayachungulia.
The words of their insult, the Lord will look unto it.
Magonjwa yametumana, Bwana atayachungulia.
The sickness that sent, the Lord will look unto it.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu. Ikawa katika zamu ya alfajiri.
And became very early in the morning. In the morning,
Alfajiri inaanzaga saa 9 asubuhi mpaka saa 10.
the morning starts from 3 a.m. up to 4 a.m.,
Saa 11 alfajiri imeisha.
up to 5 a.m.
Nasema hivi, before ifike tarehe 9 sawa na namba 9, maana walichunguliwa saa 9, Mungu awe amewachungulia.
I say this before it gets to date 9, according to number 9, because they were looked upon at 8 a.m. May the Lord have peeped them already.
Natangaza Bwana akawachungulie.
I declare, may the Lord peep while they're in the car, the Lord will look unto them.
Wakiwa ndani ya gari atawachungulia, wakiwa bedroom atawachungulia, wakiwa ndani ya hoteli atawachungulia, wakiwa ndani ya baa atawachungulia, wakiwa kwa matatu atawachungulia, wakiwa makaburini atawachungulia.
In their bedroom, the Lord will look unto them. While in the hotel, the Lord will look unto them. In the bar, the Lord will look unto them. In their bar, the Lord will look in their grave, the Lord will look unto them.
Atangaza Bwana wachungulie.
I declare, may the Lord look unto them.
Chochote ambacho wanapanga, naomba mwanadamu asiwaone, lakini Bwana akawachungulie.
Anything that they are planning, I pray that let no human being see, but the Lord will look unto them.
Chochote wanakupangia juu ya maisha yako, mwanadamu asione, lakini Bwana akawachungulie, lakini Bwana akawachungulie, lakini Bwana akawachungulie.
Anything that they are planning against your life, let no man see. But the Lord will look unto it. The Lord will look unto them. The Lord will look unto them.
Sema power.
Shout power.
Asante Roho Mtakatifu,
Thank you, Holy Spirit.
wastahili heshima na adha,
You're worthy of honor and praises.
utukufu nakupa mbinguni.
Glory I give to you in heavens.
Mungu ambaye ameanzisha chochote mbele yako,
The Lord that started anything before you,
hata nyuma unapotoka amehakikisha kuko shwari,
even the behind that you're coming from, He is assuring you that everything is okay.
hata nyuma kuko sawa.
Even behind you, it's okay.
Kitendo cha jeshi la mbinguni, malaika wa Bwana kurudi nyuma na utukufu wa Mungu kurudi nyuma, ni kumaanisha kwamba ulinzi umehakikishwa.
The doing of the army of heavens, for the angel of the Lord to go behind them, and for the glory of God to go behind them, it is to show you that protection is assured.
Ulinzi umehakikishwa ya kwamba unapotoka ukisafiri, wale umewaacha nyuma yako wako salama.
Protection is assured. That where you're coming and when you're traveling, the people that you've left behind, they are safe.
Unapotoka ukija kanisani, kile umeacha nyuma yako kiko salama.
When you're coming as coming to church, whatever that you've left behind, it is okay.
Unapotoka kwa biashara, hiyo biashara yako iko salama.
As you're coming out of your business, that business of yours, it is okay.
Unapotoka kwenda safari, hiyo gari iko salama.
As you're coming, you're traveling, that car you're traveling with is okay.
Maono uliyobeba yako salama.
The prayers you're carrying is okay.
Mungu anahakikisha nyuma kuko salama.
The Lord is assuring you that behind everything is okay.
Hakuna mahali adui atapitia ayafikie maisha yako.
There is nowhere the enemy will pass that he may get unto your life.
Hakuna mahali atapitia.
There is nowhere the enemy will get.
Wingu lilisimamia utukufu.
The clouds for the glory.
Nyuma yako kuna utukufu wa Mungu.
Behind you there's the glory of God.
Kuna malaika wa Bwana.
There is the angel of God.
Hajatuma kutembea, ametuma kukulinda.
He has not been sent to move. He's been sent to protect you.
Maandiko matakatifu anasema Mungu huwatuma malaika, huwatuma malaika wafanye kituo wakiwalinda wale wamchao Bwana.
The Holy Scripture is saying the Lord sent the angels. He sent the angels that they may have a camp, that To protect you. The people that serve the Lord, I declare that tonight, that every time of the ninth month that you have planned, that will come to happen.
Natangaza usiku wa leo ya kwamba kila safari ya mwezi wa 9 ambao umepanga, ambayo itatokea, nyuma kuko salama, mbele kuko salama, nyuma kuko salama.
Behind you it is safe. Before you it is safe. Behind you is safe.
Hakuna kugongwa nyuma na matatu, hakuna kugongwa nyuma na bodaboda, hakuna ajali ya nyuma.
There is no accident. There is no accident. There is no accident behind.
Bwana ametangaza usalama.
The Lord has declared safety.
Natangaza usalama.
I declare safety.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu. Nini kinafanya? Nini kilichofanya
What
Mungu wa mbinguni?
made the Lord of heavens?
Nini kilichofanya Mungu wa mbinguni akalichungulia jeshi?
What made the Lord of heavens to look upon the army of the Israelites?
Akalichungulia jeshi la Wamisri.
That I look upon the Israelites, the Egyptians.
Number 1,
The first thing,
Israeli hawakuchoka
the Israelites did not get tired.
kumsubiri Mungu.
They did not get tired of waiting upon the Lord.
Ambia mtu msubiri Mungu.
Tell somebody, wait upon the Lord.
Mwambie msubiri Mungu.
Tell somebody, wait upon the Lord.
Israeli hawakuchoka
The Israelites were not tired.
kumsubiri Mungu.
They were not tired of waiting upon the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Maana hukumu ya Mungu
Because the judgment of the Lord, it is of righteousness.
ni ya haki. Kitabu cha Wagalatia
The book of Galatians,
mlango wa 6
Galatians 6,
mstari wake ule wa 9.
verse 9.
Kwa haraka tu.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
Rudia tena.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
Sema amina.
Shout amen.
Usichoke kwenye kutenda mema,
Do not get weary of doing good,
maana utavuna.
for in due time you'll harvest.
Watu hawa walikuwa na subira.
These people were patient in the Lord.
Musa alipoambia endelea mbele,
When Moses told them to move forward, they were not tired in their doing well of worshiping the Lord, in the doing well of continuing in the journey, of continuing in the vision.
hawakuchoka kwenye kutenda mema ya kumwabudu Mungu, kwenye kutenda mema, kuendelea na safari, kuendelea na maono. Mwambie mtu usichoke kutenda mema.
Tell somebody, do not get tired of doing.
Kuna mavuno kwa chochote unachofanya, yapo mavuno.
There is a harvest in whatever that you're doing. There is a harvest.
Sema amina.
Shout amen.
Tutavuna kwa wakati wake.
We will harvest in due time.
Watu hawa wanavuna ushindi kwa sababu ya kutenda mema, ya kuamini sauti ya Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Musa.
This person, these people harvest victory because of doing well, of believing the voice of God through the servant of God Moses.
Wakati Musa aliwaambia endelea mbele, hawakusema tutaisha.
When Moses told them to move forward, they did not say we will be finished.
Walitii sauti ya Mungu, wakaanza safari ya kuendelea mbele.
They respected the voice of the Lord and they started the journey to move forward.
Maana hata bahari ilipogawanyika hawakugeuka kushoto, hawakugeuka kulia, waliendelea mbele.
Because even the sea, when it parted, they did not turn left. They did not turn right. They moved forward.
Maandiko yanasema hivi, tusichoke katika kutenda mema, maana kuna mavuno.
The scripture says this, that we should not be weary of doing good, because there is harvest.
Chochote unafanya, chochote unachofanya, iwe ni kwenye familia, iwe ni kanisani, iwe ni kwa kampuni, iwe ni kwa serikali, hata kama wanadamu hawataona, maadamu Mungu anaona, Bwana amesema utavuna.
Anything that you're doing, anything that you're doing, be it in your family, be it in the church, be it in the company, be it in the government, even if the human beings will not see, so long as our God sees, the Lord has said you'll reap.
Bwana amesema utavuna.
The Lord has said you're going to reap.
Bwana amesema utavuna.
The Lord has said you're going to reap.
Yawezekana hawana moyo shukurani kwa kila unafanya, lakini Mungu amesema utavuna.
It could be they don't have a heart of thanksgiving in whatever that you're doing. But the Lord has said you're going to reap.
Utavuna.
You are going to reap.
Utavuna usipozimia roho.
You are going to reap. If you do not faint.
Kuzimia roho ni kumaanisha nini?
To faint, what does it mean?
Usipochoka, usipoacha.
If you do not get tired, if you don't stop, if you will not stop, stop doing good, if you not stop in working diligently in In your business, in looking for work, in serving the Lord, in your prayer life, in singing, in whatever that you're doing, the Lord has said you are going to reap.
Kama hautawacha kutenda mema, kama hautawacha kutia bidii kwenye biashara, kwenye kutafuta kazi, kwenye kumtumikia Mungu, kwenye maombi, kwenye kuimba, kwenye chochote unafanya, Mungu amesema utavuna. Bwana amesema utavuna.
The Lord has said you're going to reap.
Bwana amesema utavuna.
The Lord has said you're going to reap.
Bwana amesema utavuna.
The Lord has said you're going to reap.
Bwana amesema utavuna.
The Lord has said you're going to reap.
Iwe ni ndoa utavuna, iwe ni biashara utavuna, iwe ni kazi utavuna, iwe ni maombi utavuna, kwenye utumishi utavuna, kwenye kutoa utavuna, kwenye maombi utavuna.
Be it in a marriage, be it a business, you're going to reap. Be it a job, you're going to reap. Be it a prayer life, you're going to reap. In your servant, you're going to reap. In giving, you're going to reap. In your prayer, you're going to give.
Natangaza utavuna.
I declare you're going to reap.
Inanena utavuna.
I proclaim you're going to reap.
Inanena utavuna.
I proclaim you're going to reap.
Inanena utavuna.
You are going to reap.
Sema power.
Shout power.
Hii ni wazi kabisa.
This is very clear.
Hata wale wanakutakia mabaya,
Even to the people that are wishing you bad, that same blade is, they're going to reap it.
wembe ni ule ule, watavuna. Nimetuma kuongea na mtu ya kwamba chochote unafanya, Mungu akishachungulia maadui,
I have been declared to speak to somebody that whatever that you're doing, when the Lord looks at your enemies,
ili mradi uko na uvumilivu, uko na subira ya kumsubiri Mungu, uko na kumsubiri Mungu, Bwana amesema utavuna.
just so long as you have patience, you have patience in you of waiting upon the Lord. You are waiting upon the Lord. The Lord has said you're going to reap.
Ina maana kwamba hakuna mtu ambaye anaweza fanya kazi mbele za uso wa Mungu ikawa hasara.
It means that there is no one that can work before the Lord, and it be in vain.
Mungu anajaribu kumaanisha, Mungu si kama wanadamu, anapanda Asmani anavuna Abdala, anapanda Kamau anavuna Mogaka, anapanda Nyasuguta anavuna Fatuma.
The Lord is trying to mean that he is not a human being. He plants something and he reaps something else. He plants Kamau and he reaps Mogaka. He plants Nyasuguta and he reaps Fatuma.
Hapana, amesema utavuna.
No. He has said you're going to reap.
Utavuna kiwango cha matendo yako, kiwango cha bidii, kiwango cha maombi, kiwango cha imani yako, ndio kiwango cha mavuno yako.
You will reap the amount of your doing, the measure of your doing, the measure of your prayer life, the measure of your faith. It is the measure of your harvest.
Ambia mtu utavuna.
Tell somebody you're going to reap.
Sema utavuna.
You're going to reap.
Sema amina.
Shout amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Pokea utukufu na heshima.
Receive all the glory and honor.
Nimetuma kuambia mtu atavuna.
I've been sent to look for somebody that may.
Nimetuma kuambia mtu atavuna.
I've been sent to tell somebody that they're going to reap.
Hebu mshike mkono mwambie utavuna.
Hold your neighbor and tell them that you're going to reap.
Mwambie kuna mavuno
There is harvest that you're going to reap.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Mwambie usichoke.
Tell somebody, do not get tired.
Usichoke katika kuomba.
Do not get tired of praying.
Usichoke katika kumwamini Mungu.
Do not get tired of believing in the Lord.
Maana utavuna mteule
Because you're going to reap, servant of God.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kitabu cha Malaki mlango wa 2 mstari wa 17.
In the book of Malachi, Malachi 2 verse 17.
Kwa haraka tu msomaji.
Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema, tumemchokesha kwa maneno gani?
Yes. Yes.
Kwa kuwa mwasema, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao.
Yes.
Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi?
Yes. Yes. Rudia tena.
Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema, tumemchokesha kwa maneno gani?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa kuwa mwasema, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi?
Yeah. Asante. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anaongea na nabii Malaki.
The scripture is saying that the Lord is speaking with Prophet Malachi.
Anasema watu wamemchokesha Mungu.
The people have worried the Lord.
Wanamkompea Mungu
They are comparing the Lord
kati ya muovu na mwenye haki.
between the evildoers and the righteous people.
Wanasema wenyewe, wanaongea, Mungu ana complain, mumemchosha Bwana kwa maneno yenu, ninyi mwasema
They are saying by themselves, they are speaking to themselves that the Lord complains. You have worried the Lord with your words, but you say
Tumemchokesha kwa maneno gani?
How have you wearied our God?
Kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana,
Because you say everyone that does evil is good in the sight of the Lord.
naye huwafurahia watu hao.
And he delights in them. He delights in them.
Yaani dhambi imeshamiri,
Sin is everywhere.
dhambi imeshamiri mpaka watu wanasema kama Mungu angekuweko huyo angefanya hivi.
Sin is everywhere. And even people are saying, if the Lord was not there, this would have done this.
Kama Mungu kweli anaona, atafadhali wenye dhambi.
If truly our God sees, it is better for the evil doers.
Watu wamefika kiwango wanasema, zamani nilipokuwa sijaokoka nilikuwa naishi vizuri, nilikuwa nakaa vizuri, lakini wakati tulipookoka, wakati nimeokoka, leo sifanikiwi, leo sina maisha mazuri, leo sina pesa, leo sina amani, leo sina furaha.
People have gotten to a point that while I was not saved, I used to live very well. I used to stay well. But the day we got saved, but the day I got saved, today I don't prosper. Today I don't have a good life. Today I don't have money. Today I don't have peace. Today I don't have happiness.
Lakini Mungu akasema hapana.
But our God said, no.
Sikia wanasemaje?
Listen not how they say, not how they say it.
Sikia wanasemaje? Wanasemaje?
Listen to how they say it.
Wanasema hivyo, Mungu mwenye hukumu yuko wapi?
The Lord of judgment, where is he?
Mungu anayehukumu ako wapi?
The Lord who judges, where is he?
Lakini angalia Wagalatia kile Mungu anasema.
But look at what the book of Galatians, the Lord says.
Kile anasema. Hebu soma pale Wagalatia, weka Wagalatia.
Whatever he says.
Angalia kile Mungu anasema. Alafu compare na Malaki 2 hiyo tumesoma.
Then compares with the book of Malachi.
Hebu sikiza.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
Tusichoke. Kwa hivyo ina maana wale wanaotenda mabaya wana malipo yao, wanaotenda mema wana malipo yao.
Do not get worried. To the people that are doing evil, they have their pay. The people who are doing good, they also have their pay.
Lakini watu wamechoka mpaka wanaona Mungu ni kama haoni.
But people are tired. They are tired and they see as if the Lord does not see.
Kuna mtu anaona ni kama Mungu haoni anachopitia, ni kama Mungu haelewi.
Somebody is seeing that the Lord does not see. It is as if that the Lord does not understand.
Yaani Mungu haelewi, ni kama Mungu yani hajali, ni kama Mungu amekusahau.
The Lord does not understand. It is as if the Lord does not care. The Lord has forgotten about you.
Hapana, hapana.
No. No.
Kwenye Malaki inasema kuna utofauti kati ya mtu aliyeokoka, kati ya mtu anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Bwana.
In the book of Malachi it says there is a difference between a person who is saved, between a person who serves the Lord and to a person who does not serve the Lord.
Lazima kuwa na utofauti kati ya wale wanamtumikia Mungu na wasiomtumikia.
There has to be a difference between the people who are serving the Lord and the people who do not serve the Lord.
Lazima kuwe na utofauti.
There has to be a difference.
Hebu soma mstari wa 18. Sikia. Okay, sorry. Si 18, sorry. Sorry. Sorry, 10. Hebu rudia, si 18, sorry. Hiyo ndio ya mwisho, mstari wa mwisho. Sorry, hebu rudia.
Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema, tumemchokesha kwa maneno gani?
Yes.
Kwa kuwa mwasema, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao.
Yes.
Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi?
Asante. Wagalatia 6, Wagalatia 6:7.
The book of Galatians 6:7.
Wagalatia 6:7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Chochote Mungu hadhihakiwi.
The Lord cannot be
Chochote ambacho mtu anapanda ndicho atakachovuna.
anything that a man plants, that is what they will reap.
Ina maana kwamba kwa Mungu haiwezekani unajituma kazini, anayevuna bidii yako ni mtu mwingine.
It means that to our God it is impossible. You are working very well, and the one who harvests your diligence is somebody else.
Mtu wa Mungu haiwezekani unamtumikia Mungu, anayefaidi bidii yako ni mwingine.
It is very impossible. The Lord is serving that in the one, it is very impossible.
Haiwezekani. Mungu amesema chochote apandacho lazima atavuna.
Our God has said, anything a man plants shall reap.
Naomba Bwana achungulie kila chochote kinakuzuia kuvuna baraka yako.
I pray that the Lord will look anything that is stopping you from reaping.
Bwana achungulie chochote ambacho wametega mbele yako.
May the Lord look upon that they have planned against you.
Bwana achungulie kila maneno wamenena kinyume chako.
May the Lord look every word they have spoken against you.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Mwambie mtu usichoke kusubiri,
Tell somebody, do not get tired of waiting.
usichoke kungojea
Do not get tired of waiting.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Do not be deceived. Our God is not mocked.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
For whatsoever a man, that is what they will reap.
Yaani Mungu si mdhalimu.
Our God is not a deceiver.
Yaani Mungu hawezi divert mshahara wa mwenye haki.
Our God cannot divert a salary of a righteous man.
Hawezi divert baraka ya mtu anayemtegemea.
He cannot divert a A blessing of a person who depends on them.
Hawezi divert baraka za watoto wake ziendee watendao maovu.
He cannot divert the blessing of his children, that he may go to the people who are doing bad.
Hii ni ngumu mpendwa.
This is very hard.
Vitu vya Mungu havipatikani kiurahisi.
The things of the Lord are not found easy.
Hapana.
No.
Unaweza vitumia kiurahisi wakati umevipata, lakini njia ya kuvipata sio rahisi vile watu wanafikiria.
You can use them when you have gotten them. But the way of getting the things of the Lord, it is not an easy way. The way people think.
Haiwezekani ya kwamba umeokoka alafu mtu anaishi kwa uchawi acheze na maisha yako.
It is very possible that you are saved and a person he jokes with your life.
Lazima avune uganga wake, lazima avune uchawi wake.
They will have to harvest. They have to harvest their source.
Ina maana wale wanaroga watu watavuna urogi wao, wale wanaenda kwa waganga watavuna madawa yao, wale wanaua watu watavuna mauaji yao.
The people bewitching people, they will harvest their witchcraft. The people who go to the witch they will harvest their drugs. The people that are killing people will harvest their killing.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Chochote apandacho mtu lazima atavuna.
Whatever man sows, they will reap it.
Sikia wale mnakuja ibada, kuanzia wacheza vyombo, praise and worship, watu wa media, chochote unapanda kwenye ibada hizi.
Listen, from the instrumental praise and worship, the people, whatever that you're planning in this services, for you just to come into service is a seed.
Ile tu kuja ibada ni mbegu unapanda. Unapanda masaa, unapanda akili yako, unapanda moyo wa ibada, unapanda sadaka, lazima utavuna.
It is seed of time, a seed of your time you're planting. You are planting a heart of worship. You are planting. You will harvest.
Hiyo hakuna mjadala.
There is no, the Bible says you will harvest.
Maandiko yamesema ya kwamba utavuna. Haiwezekani ya kwamba unafunga na kuomba, unajinyima chakula.
It is very possible that you fast and pray. You deny yourself food.
Si kwamba umekosa chakula, si kwamba umekosa vinywaji, unajinyima kutafuta uso wa Mungu, alafu ufanane na mtu asiyefunga.
It is not that you don't have food. It is not that you don't have drinks. You are deny yourself, and then you look like a person who does not fast.
Mtu wa Mungu haiwezekani.
It is very impossible.
Haiwezekani.
It is very impossible.
Haiwezekani.
It is very possible.
Bwana atakulipa.
The Lord will pay you back.
Natangaza Bwana atakulipa.
I declare the Lord will pay you back.
Alipe masaa yako, alipe maombi yako.
May He pay back your time. May He pay your prayer.
Haiwezekani ya kwamba mama unafunga na kuomba, huwezi fanana na mwanamke asiyefunga.
It is impossible that you are fasting and praying. Cannot look like a person that does not fast.
Kijana unafunga na kuomba, huwezi ukafanana na kijana asiyefunga.
A youth, you fast and pray. You cannot look like a man that does not fast and pray.
Haiwezekani.
It is very possible.
Haiwezekani.
Very impossible.
Haiwezekani.
Very impossible.
Haiwezekani.
It is very possible.
Chochote unafanya, hata wale mna comment, ile tu kucomment, lazima utavuna.
Whatever that you're doing, even to the people that comment in the service, by you commenting, you will harvest.
Kama watu wanafanya mabaya, yanafuata watoto wao.
If people are doing the bad thing and it's follow their children.
Babu alikuwa mganga, babu alikuwa mchawi, na akishakufa yale mapepo yake yanafuata wajukuu.
Their grandfather was a witch doctor. Their grandfather was a witch. And after they died, their demons, they follow their grandchildren.
Nataka nikutangazie, huo moyo ulionao, kuna watu umesaidia, walipofanikiwa wakakuona huna maana, wakaona huna akili, wakaona umelalia masikio.
I want to declare to you, the heart that you have, there are people that you've helped. When they prospered, they saw that you don't have anything. They left you in. They saw that you're not doing well.
Nataka nikwambie, Mungu atakulipa.
I want to tell you, the Lord will pay you back.
Bwana atakulipa.
The Lord will pay you back.
Natangaza Bwana atakulipa.
I declare the Lord will pay you back.
Natangaza ya kwamba utavuna.
I declare you're going to reap the spirit of helping people, the spirit of praying for people, the spirit of giving people hope, the spirit of standing with other people while they are crying, you cry with them.
Roho ya kusaidia watu, roho ya kuombea wengine, roho ya kutia watu moyo, roho ya kusimama na watu wengine wakati wanalia, unalia na wao. Wakati wanateseka, unateseka na wao.
When they are suffering, suffering with them.
Iwe ni baba yako alifanya, iwe ni mama yako alifanya, kuna watu walilia na wao, akateseka na wao.
It your father did, it that your mother did that. There are people they cried with, they suffered with.
Lazima mvune mema.
You have to harvest good.
Mutavuna baraka, mutavuna baraka, mutavuna baraka.
You harvest blessing. You harvest blessing. You harvest blessing.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Haiwezekani.
It is very impossible.
Mwambie mtu msubiri Mungu.
Tell somebody, wait upon the Lord.
Mwambie mtu usimwache Mungu.
Tell somebody, do not leave the Lord.
Usitangulie mbele.
Do not go before the Lord.
Ila ushauri wangu ni kwamba wakati unapanda, angalia ni mbegu gani unapanda.
My counsel is that anytime you are rising, look at what seed you plant.
Maana kama kuna mavuno, ni wazi kabisa ya kwamba huwezi panda maharage
Because if there is harvest, it is clearly that you cannot plant beans and you harvest watermelon.
ukavuna watermelon. Hauwezi ukapanda watermelon ukavuna maembe.
You cannot plant watermelon and you harvest mangoes.
Huwezi ukapanda maembe ukavuna tomato.
You cannot plant mangoes and you harvest tomato.
Haiwezekani.
It is very possible.
Ukipanda upendo utavuna upendo.
When you plant love, you will plant love.
Ukipanda furaha utavuna furaha.
When you plant joy, you will plant joy.
Ukipanda heshima utavuna heshima.
When you plant honor, you will plant honor.
Ukipanda imani utavuna imani.
When you plant faith, you will plant faith.
Ukipanda kutia watu moyo Kuna wakati utafika vita vitakuinukia.
When you plant giving People hope. There's a time it will get. The battles are life.
Kuna watu Mungu atakuwa amewaandaa watasimama na wewe.
People the Lord will prepare. They will stand with you.
Uko hapo unasema ni vile mtumishi ajui.
You are here, you say it's because the servant I wish I knew.
Laiti angejua. Kuna watu walisaidiwa na baba yangu, kuna watu walisaidiwa na maimamu, lakini hao ndio wanatumaliza.
There are people they were helped with the There are people they were helped with. There are people that are fishing you.
Wengine labda ni shangazi, labda ni mjomba.
There are people, maybe it's your aunt, maybe it's your uncle.
Nataka kusema ya kwamba usiwabebe kwa moyo, wasamehe bure.
I want to say that. Do not carry them in your heart. Just forgive them.
Watavuna kile wanawatendea.
They will harvest whatever that they are doing to you.
Watoto wao watatendewa, wajukuu wao watatendewa, wale wanawaroga Mungu atasababisha nao watarogwa, na wakirogwa hawatakuwa na kuwatetea, hawatakuwa na mtu wa kuwatetea.
Their children will be done unto them. Their grandchildren, they will be done unto them. The people that are bewitching you, the Lord will make. They will also be bewitched. And when they are bewitched, they will not have anyone to fight for them. They will not have anyone to speak on their behalf.
Uchawi utawamaliza.
Their witchcraft will finish them off.
Nyinyi walipowaroga, Mungu alisimama na nyinyi, hawakuwamaliza.
They want they bewitched them. The Lord stood with them. They did not finish you off.
Nataka kusema hivi, hawatamaliza maono yako, hawatamaliza bidii yako, hawatamaliza.
I want to say this. They will not finish your vision. They will not kill your business. They will not kill you.
Hata kama wanasema wanatajirika na nyota yako, wanaitumia kwa muda, hawatamalizia nayo.
Even if they're saying they are prospering in your star, they are using it for a time. They will not finish with it.
Wameitumia kwa muda, hawatazeeka nayo.
They are using it in time. They will not grow old.
Inarejeshwa hiyo, inarejeshwa hiyo.
It is being restored back. It is being restored back.
Nataka niwaambie, Yusufu alitumikia Potifa, hakumaliza kama houseboy, alimaliza kama waziri mkuu.
I want to tell you, Joseph served Potiphar. He did not end as a houseboy. He ended as a prime minister.
Aliingia kama houseboy, akamaliza kama waziri.
He went as a houseboy and he finished as a prime minister.
Wamedhani umeisha, utamaliza na heshima, utamaliza na ndoa, utamaliza na biashara.
They thought it's the end of you. You will finish with honor. You will finish with your marriage. You will finish with your business.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Nataka kusema yoyote anayekaa na kutunga maneno kinyume chako, wale wanaongea na kukusengenya, hizo ni mbegu wanapanda.
I want to say, anyone that is sitting, plan word against you, the people that are talking about you, that is the seed they planted.
Mungu atasababisha wataketiwa vikao, watasengenywa na wao, watasemwa na wao, watachafuliwa jina na wao, wanatukanwa na wao.
The Lord will make. They will be having, they will also be backbiting. They will also be backbiting. Their names will be identified. They will also be insulted.
Kuna watu wameona una pesa, wanaamua kuleta kesi ambazo hazieleweki ili mradi walipo pesa.
There are people that see you have money. They decide to bring cases that are not valid. Just so long as you manage to be paid.
Ni sawa na wale wanasema nipige unilipe, we nichape unilipe, we nipige unilipe.
It is just the same that beat me and pay you. Just beat me and pay me. Beat me and then pay me.
Nataka nishukuru Mungu ya kwamba Bwana wapatie nguvu waendelee kuongea mabaya, maana kipimo cha maneno yao ndivyo pia watu watawasema na wao.
I want to bless the Lord. That the Lord will give them strength. I will continue speaking bad things. Because the weight of their word, that is how people will speak about them.
Wakati Mungu anakuheshimisha wewe, wakati Mungu anakuheshimisha wewe, wakati wanachafuliwa majina, Bwana anakuheshimisha.
When the Lord is going to honor you. When the Lord is going to honor you. When they are being identified, the Lord is honoring.
Natangaza heshima, natangaza heshima, natangaza heshima.
I declare honor. I declare honor. I declare honor.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Mwambie mtu subiri,
Tell somebody, wait.
mwambie subiri,
Wait.
mwambie subiri.
Wait.
Malaki 1:3, 13.
The book of Malachi 1:13.
Malaki 1:13. Malaki 1:13.
Tena mwasema, tazama, jambo hili linatuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi.
Yes. Yes.
Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka.
Now. Yes.
Je, ni ukubali hii mikononi mwenu?
Rudia vizuri. Nikubali. Hebu rudia vizuri.
Tena mwasema, tazama, jambo hili linatuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa.
Achia hapo. Yaani hawa watu wa Mungu walikosa heshima na Mungu, walikosa heshima ya ibada.
These people of God, they did not have honor with the Lord. They did not have the honor of worship.
Mungu akiangalia hata kwenye ibada zao, hawana heshima kwenye ibada.
When the Lord even washed their service, they don't have respect in their worship.
Mungu akiangalia upande wa matoleo yao, hawana heshima hata kwa matoleo.
When the Lord watched how they were giving, they don't have Honor in their giving.
Bible inasema wanaleta sadaka ambayo si halali.
The Bible says they bring offering that are not good.
Sadaka ambayo si halali ni sadaka aina hii.
An offering that is not a good. It is a kind of this kind of offering.
Yaani kuna mtu ni mshirika, anafanya kazi kwa baa, ili mradi mchungaji analetea fungu la 10.
As a person who is he works in a bar, so long as the pastor is brought the tithe.
Yaani kuna mtu ni mshirika,
A person is a follower of a certain church, is a believer in a church.
ni muamini, anauza bangi, analeta fungu la 10.
He sells bhang and he brings the tithe to the church.
Anauza sigara, anauza madawa ya kulevya, analeta fungu la 10.
He sells cigarette. He sells drugs and he brings the tithe.
Anafanya magendo.
He does things that are not well.
Anasema wanaleta vitu ambavyo havijapatikana kwa njia halali.
They are bringing things that are not found in the right way.
Kwa njia halali ni mfanya magendo, analeta fungu la 10.
In the right way. They are doing things in the bad way. They bring tithe.
Lakini Mungu akasema haikuishia hapo, wana sadaka wagonjwa.
But the Lord said, it did not end there. They should bring the offerings.
Yaani kumbe kuna sadaka ambazo zina ugonjwa.
The offering that are sick.
Sadaka kilema.
There's a lame offerings.
Walikosa heshima na Mungu, maana wamesema pale ya kwamba Mungu huwapenda waovu wakiwa kwenye ibada.
They did not have the respect to the Lord because they have said that the Lord loves the unrighteous while they're in the service.
Kumbe unaweza ukaishi kanisani unauza bangi, unaweza ukaishi kanisani unafanya magendo, unaweza ukaishi kanisani unafanya abortion, unaweza ukaishi kanisani unafanya usherati.
You can live in the church. You selling back. You can live in the church and you're doing things the wrong way. You can be in the church and you do abortion. You can be in the church and you're doing prostitution.
Na ikafika sasa mpaka sadaka wanatoa.
And it got to a point, even the offering that they give, the offering is a lamb.
Sadaka ni kilema. Mungu ana complain akiwa mbinguni.
The Lord complains while he's in.
Hebu twende mstari wa 18.
Let's go to verse 18.
Twende mstari wa 18.
Verse 18.
Sikia. Mstari wa 18 tuweke. Yes. Malaki 3. Yes. Mlango wa 3. Okay, mlango wa 3 mstari wa 18. Mlango wa 3 mstari wa 18.
Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Yes. Rudia pole pole. Malaki 3:18. Rudia pole pole.
Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Yes. Lazima kuwa na utofauti wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu.
There has to be a difference between the people who are serving the Lord and between the people who are not serving.
Wale wanatoa sadaka halali na wasiotoa sadaka halali.
The people that are giving the right offering and the people that are not giving the right offering.
Maana alishangaa watu wanaleta sadaka kilema.
Because people are bringing the lame offering in the church.
Kwenye hili kanisa kulikuwa na shida, watu wamekosa heshima na madhabahu.
There was a great problem. People did not have the respect to the but I want to say that the Lord is looking unto the problem.
Lakini nataka kusema ya kwamba Mungu anachungulia tatizo. Mungu alichungulia wana wa Israeli akaona wamekosa heshima mpaka kwenye ibada.
The Lord looked upon the children of Israel and he said they did not have honor even unto the worship.
Na Bwana akasema na mtumishi wake, akasema lazima kuwa na utofauti wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia, aliokoka na mtu hajaokoka, yule anayefunga na mtu asiyefunga, yule ambaye anaomba ana mtu asiyeomba.
And the Lord spoke to his servant. He said there has to be a difference between the people that are worshiping and between the people that are serving. To the one who are saved and to a person who is not saved, to anyone who fasts and to a person who does not fast, to anyone who prays and to a person who does not pray.
Haiwezekani mtu wa Mungu uingie maombi ya dry usiku na mchana, ama hata kama si usiku na mchana, lakini unafunga, unamtafuta Mungu, alafu ufanane na mtu mwenye hafungi.
It is very impossible, people of God. You get to a dry fasting day and night, or maybe it's not day and night, but you fast. You are looking for the face of God, and then you will look with a person who does not fast.
Biblia imekataa.
The scriptures deny that.
Neno la Mungu limekataa.
The word of God has denied that.
Lazima kuwe na utofauti ya watu wanarauka mapema na watu wanachelewa ibada.
It has to be a difference. The people that get early, the people who come late for service, you cannot look the same with the people that come late and to a people who come early.
Huwezi fanana na watu wanachelewa kanisani na mtu unarauka kanisani. Haiwezekani hiyo.
It is very impossible.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Mungu si gavana wa kaunti yako.
The Lord is not the governor of your county.
Mungu si seneta wako.
Our God is not your senator.
Mungu si women rep wako.
Our God is not your women rep.
Ya kwamba ana watu ambao anawapenda sana kuliko watu fulani.
That he has people that he is looking up to them more than the other people.
Mungu ni Mungu mwenye haki.
He is a God of righteousness.
Hukumu yake ni ya haki.
His judgment is of righteousness.
Anabariki kwa haki.
He blesses in righteousness.
Anainua kwa haki.
He uplifts in righteousness.
Anaponya kwa haki.
He heals in righteousness.
Hii ina maana kwamba mtu wa Mungu,
It means that people of God,
ni aibu kubwa sana Uliishi kanisani, ulikuwa mtoaji mzuri,
It is of great shame. You live in the church. You used to be a good giver.
ulikuwa kiongozi mzuri, ulikuwa mhuduma mzuri, lakini siku ya mwisho unaingia jehanamu.
You used to be a good leader. You used to be a great minister. But in the end time, you get to hell.
Mtu wa Mungu, mbingu iko.
People of God, heaven is real.
Vile Waisraeli walivuka bahari ya Shamu wakiendea nchi ya Kanani, maandiko anasema ile ni picha,
The way the Israelites, they crossed the Red Sea, going to Canaan. The scripture says that was a picture.
kile ni kivuli cha agano jipya.
That is a shadow. A shadow of the new covenant.
Vile walivuka bahari, ndivyo tunavuka dunia tukienda mbinguni.
How they crossed the sea. That is how we are crossing the world, going to heaven.
Bahari ya Shamu inasimamia dunia.
The Red Sea, it presents the world.
Vile walivuka bahari ya Shamu wakaingia nchi ya ahadi, ndivyo tunavuka dunia hii kupitia wokovu, kupitia damu ya mwana kondoo na kuingia uzimani.
The way they crossed the Red Sea and they went to the promised land. That is how we are crossing to this tower through salvation, through the blood of the Lamb, and getting to the eternal life.
Wana wa Israeli walitembea kwa barabara iliyopita ndani ya bahari, ambayo ni njia ya kwenda Kanaan.
The children of Israel, they walk into the road, roads that pass through the sea. That is the way, the way to Canaan.
Na Yesu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
And Jesus said, I am the way, the truth, and of life.
Hakuna ajaye kwa Baba bila kupitia kwangu.
There is no one who comes to the Father except through me.
Kama Musa alivyogawanya bahari ya Shamu kwa fimbo yake, Waisraeli wakapita.
Just as Moses, he parted the Red Sea by his rod. The Israelites passed.
Maandiko yanasema hivi, Yesu wa Nazareti ndiye njia ya kweli na uzima.
The scripture says, Jesus of Nazareth is the way, the way of truth and of life.
Yesu amegawanya bahari ambaye ni dunia kwa kifo chake msalabani.
Jesus has parted the sea, that is the world, by his death on the cross.
Alipokuwa msalabani, Yesu aliambwa mikono ikiwa namna hii, ishara ya kwamba mlango uko wazi, kila mtu anaruhusiwa kupita na watoto wake, kupita na mali yake.
When he was in the cross, Jesus, their hands were hung, a sign that the door is open. Anyone is allowed to come with the children, to cross with everything.
Haupitii kwa mwanadamu, hauulizi mwanadamu akufungulie mlango.
You don't cross through the human being. You don't ask a human being that he may open the door for you.
Alisema sasa mlango uko wazi, kila mtu na apite.
He said right now, the door is open. Everyone should pass through it.
Wanaotaka uzima, wanaotaka uponyaji, wanaotaka amani, wanaotaka baraka, mlango uko wazi, kila mtu ajiendee mwenyewe.
The people want life. The people want healing. The people want peace. The people want blessing. The door is open. Everyone should go by themselves.
Natangaza, hawatakuzuia hao, hawatakuzuia.
I declare, they will not stop you. They will not stop you.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Yesu akawaambia, mimi ni njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
I am the way, the truth, and life.
Mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu.
No one comes to the Father except through me.
Vile walivuka bahari ya Shamu, ndivyo tunavuka dunia.
The way they cross the Red Sea, that is how we are crossing the world.
Yesu akiwa mbele.
What Jesus is before us, just the way Moses went before the Israelites, while the Israelites were behind, crossing the Red Sea, walking.
Vile Musa alitangulia mbele wa Israeli, Israeli wakiwa nyuma yake, wakivuka bahari ya Shamu, wanatembea. Hata usiku wa leo nikiwa kwa madhabahu, Yesu ako mbele yangu, natembea, naweza inua mguu, naweza tembea, kuna kitu Bwana amefanya.
Even tonight, as Jesus is before you, I am walking. I can lift my hand. I can walk. There is something the Lord has done.
Naweza tembea, kuna kitu Mungu amefanya.
I can walk. There is something the Lord has done.
Kuna kitu Bwana amefanya.
There is something our God has done.
Kuna kitu amefanya.
There is something the Lord has done.
Maana hapa kuna aliye zaidi ya Musa.
Because here, there is more than Moses.
Maandiko yanasema kama vile Musa alivyoinua nyoka ya shaba, kila aliyeitazama akapona, kadhalika mwana wa Adamu ameinuliwa juu, kila mtazamaye ana uzima wa milele.
The scripture says, just the way Moses, he raised the bronze snake. Anyone who looked upon was saved. More than that, Lord, he is lifted high. Anyone looks upon him, he has the life of eternity.
Kila mtazamaye ana uzima wa milele.
Anyone who looks upon him, life.
Natangaza uwe na uzima.
I declare may you have life.
Natangaza uwe na uzima.
I declare may you have life.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Pokea utukufu mbinguni.
Receive all the glory in heaven.
Sema amina.
Shout amen.
Kitabu cha Methali
The book of Proverbs.
mlango wake ule wa 8
Proverbs chapter 8,
mstari wa 34.
Verse 34.
Watu wenye subira, sema watu wenye subira
The people of patience.
ni watu wenye moyo
The people have a heart.
wa kusikia sauti ya Mungu.
A heart of hearing the voice of God.
Watu wenye kusubiri.
People of patience.
Methali 8:34.
Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu.
Asante. Anaheri mtu yule anisikilizaye akisubiri malangoni pangu.
Blesses the person who listens, waiting upon me at my door.
Anaheri. Neno heri, amebarikiwa.
Blessed. He is blessed.
Mtu mwenye subira amebarikiwa.
Anyone who waits upon the Lord, he is blessed.
Anayesubiri mlangoni pa Mungu.
That waits upon the Lord at the door.
Tunamngojea Bwana, tunamsubiri kwenye madhabahu.
We are waiting the Lord at the altar.
Hatumsubiri Mungu mahali pengine.
We are not waiting upon the Lord at any other place.
Tunamsubiri Mungu kwenye madhabahu.
We are waiting the Lord at the altar.
Unaweza kuwa nyumbani kwako, unaweza kuwa kazini, lakini kila baraka utakayoipokea chanzo chake ni madhabahu.
You could be in your house. You could be in your workplace. But any blessing that you're going to receive, the source is the altar.
Ili neno madhabahuni, hata kama utakutana nayo Amerika, ilitamkiwa kwa madhabahu.
It was spoken at the altar. Even before you get in America, it was spoken at the altar.
Anaheri mtu yule asikilizaye sauti, asikilizaye, asikilizaye, asubirie, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye kizingiti vya mimo, sorry, akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
Blessed is the man that hears the voice, that hears me, that hears the Lord, that watches daily at my gates.
Sema amina. Mungu akupatie kumungoja malangoni pake.
Shout amen. May the Lord give you the grace of waiting upon the gates.
Tunasubiri Mungu kwenye malango ya mbinguni.
We are waiting upon the Lord at the gates of heaven.
Tunamsubiri Mungu tukiwa kwenye uwepo wa Mungu.
We are waiting upon the Lord in his presence.
Mungu akupe kusubiri, akupatie kusubiri.
May the Lord give you the grace of waiting, that he may give you the grace of waiting, that they will see no, the Lord will not bless you.
Watu wasione ni kama Mungu hata kubariki, wasione ni kama Mungu hatatenda.
They will not see that the Lord will not do it.
We subiri Mungu, mungoje Bwana kwenye malango yake.
Just wait upon the Lord. Wait upon the Lord at his gates.
Isikie sauti ya Mungu.
Hear the voice of the Lord.
Mungu anaongea kwa njia nyingi, lakini amesema wale watasikia na kusubiri malangoni pake, Mungu atafanya.
What the Lord speaks in so many ways. But he says the people will hear my voice and wait upon me at the gates. The Lord will do it.
Nasema Bwana atafanya.
I declare the Lord will do it.
Wanaosubiri Bwana atafanya.
Those who wait upon the Lord is going to do it.
Yawezekana watu wanasema muda umeenda.
It could be people are saying time is over.
Subiri Mungu.
Wait upon the Lord.
Abrahamu alisubiri kwa miaka 100 na Mungu akafanya.
Abraham waited for 100 years and the Lord did something.
Elizabeth kwa miaka 60 na Mungu akafanya.
Elizabeth for 6 years and the Lord did.
Msubiri Bwana atafanya.
Wait upon the Lord is going to wait upon the Lord is going to do it in the name of Jesus.
Msubiri Bwana atafanya katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Hebu nisomee kitabu cha Yakobo. Yakobo mlango wake, mlango wa 5 mstari wa 11.
The book of James, chapter 5.
Yakobo 5 mstari wa 11.
James 5:11.
Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri.
Yes. Yeah. Yeah.
Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma.
Yes. Yes. Asante. Asante. Mtumishi wa Mungu Yakobo, mtume wa Yesu Kristo, anaongea na kanisa la niambia, angalieni, heri hao wanaosubiri.
James, a servant of Christ, is telling the church to look.
Mumesikia habari za kusubiri kwake Ayubu. Anasimulia jinsi Ayubu alivyomsubiri Mungu.
He's telling how Job waited upon the Lord.
Tunafahamu ya kwamba Ayubu mtumishi wa Bwana alikuwa tajiri, alikuwa na familia.
We understand that Job, he was a very rich man. He had a family.
Ayubu akafiriwa na watoto, Ayubu akaondokewa na mali.
And the children died. And everything of his ones did not end there.
Haikuishia hapo, Ayubu akapigwa na magonjwa.
Job was fighting by sicknesses.
Ayubu ameishiwa na mali, ameishiwa na familia, lakini bado Ayubu anamungoja Mungu.
Everything everything was over for him. But still Job was waiting upon the Lord.
Na kwenye kipindi cha Ayubu kumungoja Mungu, watu waliongea vingi.
And in the season of Job waiting upon the Lord, the people spoke a lot of things.
Palikuwa na marafiki zake,
They were his friends.
Elifazi Mtemani, Mtemani, Elifazi Mtemani,
Elifazi, Elifazi, Elifazi,
Elifazi Mtemani. Mtemani ni jina lake, kama vile useme Kamau. Elifazi Mtemani.
Elifazi Mtemani.
Elifazi Mtemani alikuwa ni rafiki wa Ayubu, na palikuwa na watu wengine wawili.
Eliphaz Mtemani was the friend of Job, but there were other two friends of them.
Kwenye kusubiri kwake Ayubu waliongea vingi sana, wakasema heri ungekufa usiwe na watoto, heri ungekufa usiwe na familia.
In the waiting of Job, they spoke a lot of things and said, it's better for you to die that will not have children. It is better you die that you may not have a family.
Haikuishia hapo.
It did not end from there.
Mke wake akamwambia, si mkufuru Mungu na ufe, haja gani na uishi?
The wife told him, cast upon the Lord and die. If I will give you live.
Lakini Ayubu hakumkufuru Mungu, alisimama na Mungu, alisimama na Mungu.
But Job did not. He stood firm with the Lord. He stood upon the Lord.
Hebu tusome hiyo Ayubu mlango wa 2 mstari wa 11.
The book of Job chapter 2 verse 11.
Yes.
Basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikilia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake.
Naam. Yes. Naam. Yes.
Nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi
Aha. Bildadi Mshuhi.
Mshuhi na Sofari Mnaamathi, wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo.
Aha.
Basi walipovua macho yao, nao wakali mbali, wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia.
Yes. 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 Yes.
Kila mmoja akararua joho yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Kisha wakaketi nchi pamoja pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyo nayo ni makuu mno.
Aha. Naam. Naam. Yes. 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 Achia, achia. Unaona? Kwa muda wa siku 7 hawajaenda kwa nia nzuri, kwa sababu nia mbaya.
You see, for 7 days, they had not gone in a good motive because of a bad motive.
Kuna watu wanapopitia matatizo wamepata maneno ya kukaa vikao, lakini atukuzwe Mungu aliye mbinguni.
There are people when they're going through troubles, they have found words to sit. But glory to the Lord who is in heaven.
Tukisoma Ayubu 42 ule mstari wake wa 7, nini Mungu aliongea juu yao
When we read in the book of Job 2:11, as from verse 7, what did the Lord spoke about them?
kwenye kusubiri kwa Ayubu? Ayubu 42 mstari wa 7.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Naam. Yes. Naam. Yes. Yes. Uh-huh.
Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Msisogeze sadaka ya kuteketezwa, na huyu mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia
Naam. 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 Ni kwa nini Mungu anamridhia?
yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu.
Yes. Upumbavu wao. Twende.
Kwani ninyi hamkumnena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu.
Yes. Naam.
Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu.
Yeah. Mpaka 10. Naam. Yes. Yes.
Kisha Bwana kaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake.
Yes. Asante. Kwa nini Mungu anamregeshea Ayubu?
Why was the Lord restoring Job?
Mungu amewachungulia vile walikuwa naongea wakati wamekuja kwa Ayubu.
He has looked upon how they were speaking and talking. What they've come to Job.
Mungu akichungulia roho zao, hawajaja kwa nia nzuri, hawajaja kwa upendo, wamekuja kwa unafiki.
When the Lord looked at their hearts, they have not come in a good motive. They have not come in love. They come in purpose.
Na Bwana akachungulia mioyo yao, akamwambia sikia, ili maisha iweze kupona lazima kila mtu achukue sadaka aende kwa Ayubu.
The Lord looked upon their hearts and he told them, listen, for your life to be healed, everyone has to take an offering and go to Job.
Ayubu akamwekee mkono.
And so that Job will lay their hands.
Pasipo mkono wa Ayubu hakuna mtu anapona.
Without the hand of Job, there is no one who's going to be healed.
Yaani inafika wakati Mungu analazimisha watu wakubariki.
So it gets to a point, the Lord forces people to bless you.
Inafika wakati Mungu analazimisha watu wakuheshimu.
It gets to a point, the Lord forces people to honor you.
Inafika wakati Mungu analazimisha watu, anawalazimisha kupende kwa lazima.
It gets to a point, the Lord forces people to love you by force.
Inafika wakati Mungu anaamurisha watu lazima watakubariki.
It gets to a point, the Lord that they have to bless That they'll have to love you.
Lazima watakupenda. Bwana akasema kama hawatafanya watakufa, watakufa.
The Lord said, if they will not do it, they will die. They will die.
Ili waweze kupona wanahitaji mkono wa Ayubu.
For them to be healed, they need the hand of Job.
Ninaomba Mungu awachungulie, Mungu awachungulie, Mungu awachungulie vile alichungulia wakati wa Ayubu.
I pray that the Lord will look upon. The Lord will look upon. The Lord will look upon how he peeped during the time of Job.
Chochote ambacho wananena Bwana akakichungulie, na Bwana akaseme na wao, na Bwana akawaamuru, na Bwana akawalete, na Bwana wainamishe.
Anything that they are speaking, may the Lord look upon, and may the Lord speak unto them, and may the Lord command them, and may the Lord and may the Lord make them bow.
Watainama kwa lazima.
They will bow by force.
Kuna wale watahama, kuna wale wataondoka, si kwa sababu wametaka, ni Bwana ametaka.
The people will go. Not because of them. It is the Lord that has wanted it.
Kuna wale watafilisika, si kwa sababu hajui, si kwa sababu hana akili, si kwa sababu hana akili ama hajui kutafuta pesa, ni Mungu ameamurisha.
The people go back. Not because they don't have good mind, not because they don't have great mind, not they don't know how to look for money. It's the Lord that has said that they'll have to run bankrupt.
Lazima aishiwe, lazima aishiwe huyo, lazima aishiwe.
They'll have to run bankrupt. They'll have to run bankrupt.
Kuna watu ambao ili uwe na amani mpaka waishiwe na pesa, ili uishi na furaha mpaka waishiwe na pesa.
There are people that for you to have peace, they have to be bankrupt. For you to live in they'll have to be bankrupt.
Maana wakiwa na pesa, maisha yako hayana amani, yamejaa kilio, kesi kila wakati, mashtaka kila wakati, wanaongea kile wanataka, madharau kila wakati.
Because when they're bankrupt, your life will not have peace. Your life is full of cries. There's curses every time. There's curse and trouble all the time. They speak whatever they want. This path every time.
Lakini Bwana akasema, kabla upumbavu wenu sijadili na nyinyi, enda kwa Ayubu aweke mkono juu yenu mukaweze kupona.
But the Lord said, before your foolishness, I am not dealing with you. Go to Job, and he may lay his hands before you, that you may be healed.
Watu nitangaze ya kwamba 2025 waliodharau jamii yenu, walioua baba yako, walioua brother yako, walioua dada yako, kabla mwaka hujaisha, Bwana amefanya jambo.
The people declare that 2025, people that despise your family, the people that kill your father, the people that kill your brother, the people that kill your sister, before the year ends, the Lord has done something.
Bwana afanye jambo.
May the Lord do something.
Bwana afanye jambo.
May the Lord do something.
Bwana afanye jambo.
May the Lord do something.
Sema power
Shout power.
katika jina la Yesu. Ambia mtu msubiri Mungu.
Somebody to wait upon the Lord.
Ambia mtu usiondoke.
Tell somebody not move away.
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipo. Asante Roho Mtakatifu. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Oh, asante Roho Mtakatifu. 11. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Kuna watu watakutafuta, kuna watu utawalisha.
There are people who are going to feed them.
Kuna watu utawalisha. Mungu akichungulia adui, kuna watu watakutafuta katika jina la Bwana.
There are people who are going to feed when the Lord peeps at the enemy. There are people who look for you in the name of Jesus.
Watu watakutafuta.
People will look for you.
Watu wakamwendea Ayubu waliomjua zamani.
People went to Job. People knew Job.
Watu walijua historia yake, walijua mapito ya Ayubu, wakamwendea.
They knew his history. They knew the troubles. They went to him.
Watu wakaenda, familia wasio familia, wakala chakula na yeye.
People went to him. Families not family. They ate food with him.
Kuna watu watakula na wewe.
There are people who eat with you.
Kuna watu utawalisha, kuna watu utawanywesha, kuna watu utakuwa baraka kwao, kuna watu utawasaidia, kuna watu utawasaidia.
There are people who are going to feed them. There are people who are going to feed. There are people who will become a blessing to them. There are people who will help them. People are going to help them.
Natangaza wasaidie, ina neno utawasaidia.
I declare, may you help them. I speak, you're going to help them.
Kuna watu utawasaidia, kuna watu utawalipia bili hospitali, kuna watu watakuita michango, michango ya harusi, michango ya magonjwa, michango ya masomo, michango, michango.
We are going to help. There are people are going to pay their hospital bills. There are people they are going for harambees of your wedding, harambees of your sickness, harambees of your school, harambees, harambees.
Kuna watu watakuita, sema haleluya.
There are people call you. Shout hallelujah.
Mwambie Bwana ichungulie shida yangu.
Let tell the Lord to look upon your troubles.
Nataka kuona wale tuko nao kwa ibada usiku wa leo.
I want to see the people that were in the service with tonight.
Mungu akalichungulia jeshi la Wamisri
The Lord looked upon the army of the Israelites in the flame of fire.
kwenye nguzo ya moto katika jina la Bwana.
The name of the Lord.
Kutoka 14:24.
The book of Exodus 14:24.
Wasaile Logibo.
You are the Elgibo.
Wastahili Mesaya.
You are the Messiah.
Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri kwenye nguzo ya moto. Natangaza mwezi wa 9, Mungu achungulie matatizo ya mtu.
I declare that in the night, may the Lord look upon your troubles.
Mungu achungulie adui zako katika jina la Bwana majeshi.
May the Lord look at your enemies in the mighty name of Jesus.
Mungu awachungulie. Mungu awachungulie.
May the Lord look upon them.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Ikawa zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu, akayaondoa magurudumu ya magari yao, na hata yakaenda kwa uzito, kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Huo. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri na juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakung'utia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Kukung'uta ni hivi, Mungu akakung'utia,
And the Lord
Bwana akawakung'utia.
does them all.
Yale maji yakarudi yakaifukiza bahari, yakafukiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao waliloingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni ukuta upande wao wa kuume, upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mkononi mwa Wamisri. Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Mungu afanye jambo mwezi huu.
May the Lord do something in this month.
Mungu akawapukutishia.
May the Lord finish every one of them in the 9th September.
Mungu apukutishe mwezi wa 9. Mungu achungulie jeshi lolote ambalo liko kinyume chako, iwe ni kazini, Mungu achungulie.
Pray that the Lord will look at them. Any army that is against you, be it in your workplace, may the Lord look upon them.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono bahari irudi.
And the Lord told Moses to stretch his hand upon the sea, and there was a great wall, and the water formed a wall from the left to the right, and there was a wall because the Lord, he peeped unto them.
Na maandiko yanasema kukawa na ukuta, maji akaweka ukuta kushoto na kulia, kukawa na ukuta, maana Mungu aliwachungulia. Bwana wachungulie katika jina la Bwana.
May the Lord look at them in the name of Jesus.
Chochote unapitia mwezi wa 9, Mungu akichungulie.
Anything that you go through in the ninth month, may the Lord look upon you.
Natangaza before mwezi wa 10 tarehe 2 kama leo, kuwa na mtu amefutwa kazi anayetaka usio promoted.
I declare before October as second as today, let there be someone that is sacked from your workplace.
Kuwa na mtu amepigwa transfer ameondoka mbele yako.
Somebody is transferred before you in the name of Jesus.
Kuwa na mtu ambaye katika jina la Bwana alikuwa na pesa, wanalia hana pesa.
Let it be there somebody in the name of Jesus that had money and they're crying they don't have money.
Na matangaza before mwezi wa 10, kuna mtu anasema anaanza kujenga.
I declare before the 10th month, there be somebody who says they're building a house.
Kuna mtu anasema ameinua nyumba.
Somebody who signed they're building a house.
Kuna mtu anasema amemwaga materials ya ujenzi.
Somebody who says they have brought the materials to build a house.
Natangaza kabla tarehe 2 kama leo, kuna watu watakuwa na wimbo mpya.
I declare that people have a new song.
Natangaza wimbo mpya juu ya maisha yako.
I declare a new song. A new song over your life.
Natangaza wimbo mpya, wimbo wa baraka, wimbo wa ushuhuda wako.
I declare a new song. A new song of blessing. A new song of your testimony.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Inatangaza ukuta.
I declare wall.
Israeli waliwekea ukuta wa moto, ukuta wa maji, Natangaza ukuta wa upako, ukuta wa neema ya Bwana, ukuta wa neema ya Bwana.
The Israelites at the wall of fire, I declare a wall of anointing, a wall of the grace of God, a wall of the grace of God.
Vile Waisraeli kulikuwa na ukuta wa maji, ninatangaza ukuta wa neema, ukuta wa kibali cha Bwana katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo.
The way the Israelites, there was a great wall of water. I declare a wall of grace, a wall of the favor of God in your life, in the mighty name of Jesus Christ.
Sema amina. Nataka kuona wale tuko nao kwa ibada. Asante Roho Mtakatifu. Wale tuko nao kwa ibada usiku wa leo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Want to see the people in the service tonight? The name of Jesus. The name of Jesus of Nazareth.
Wale tuko nao kwa ibada, Victoria anasema, Mungu washughulikie watesi wangu.
To the people.